Sana waume zenu mnielewe. Wewe kumkagua sana mme wako hakumaanishi kwamba wewe unampenda. Hapana. Unajua watu wengi sana huwa wanawadanganya kwamba nyinyi mnaowakagua sana waume zenu kwenye simu zao na kuwachunguza usiku na mchana, ule ni upendo ndio unaofanya kazi. Lakini sio kweli. Ile ni roho ya kutokujiamini. Ni roho ya kutafuta matatizo, roho ya kutafuta malumbano, roho ya kutafuta magombano kwenye ndoa yako. Mimi nataka nikuulize, kwenye simu ya mwanaume unapopeleleza huwa unatarajia kuona nini? Na baada ya kukiona hicho kitu ambacho unakitafuta, lengo lako ni nini hasa? Yaani baada ya kuwa umeshakiona hicho unachokitafuta, utachukua hatua gani? Mimi natamani wanawake wengi mngekuwa tu ni watu ambao mnajielewa, watu ambao mnatumia akili, watu ambao mnachagua kuishi maisha ambayo yanaonekana mbele yenu. Unakuta wewe mwingine umepata mumeo ambaye hana shida kabisa. Mume wako anakuheshimu, mume wako anakujali, mume wako anakuthamini. Hakuna kitu chochote cha hatari ambacho anakuonyesha. Yaani huna sababu ya kumchunguza mumeo. Ngoja niwaambie kwanza hapa kitu wanawake. Ni kwamba hakikisha unamchunguza mwanaume kama una sababu. Unajua watu wakisikiaga kwamba tunawaambia usimchunguze kabisa mumeo, ndio wanaona kama ni mbaya, kwamba ndio mtasababisha ndoa kufa. Lakini mimi ninakwambia kwamba anza kumpeleleza mumeo kama una sababu. Yaani mwanaume hajakupa sababu. Ni mtu ambaye anaishi na wewe vizuri, anakuheshimu, anakutendea vizuri, kila unachohitaji anakuhudumia, anakupenda, anakujali. Sasa wewe kwenye simu yake ni kipi unachokitafuta? Unajua sometime ukikaa ukiangalia wewe mwanamke utagundua kwamba wewe haupendi amani. Kwa sababu mwanaume ameamua kukuonyesha amani na wewe unatafuta ubaya. Wakati unamuona kabisa yeye kwako ana behave vizuri kabisa, anaonyesha anakuheshimu kabisa. Unajua mwanaume ambaye hakuonyeshi makando kando ni mwanaume ambaye anakuheshimu, mwanaume anayetambua mipaka yake. Yaani wewe umebahatika kupata mwanaume anayetambua mipaka yake, lakini bado wewe ndio unaanza kuvuka mipaka yake. Sijui kama unanielewa. Watu wanaoambieni kwamba mwanaume akishakupenda vizuri atakuonyesha password zake ndio wanaosababisha wanawake mnashindwa kuishi kwa amani kwenye ndoa zenu. Uaminifu haupatikani kwenye simu. Uaminifu hautafutwi. Uaminifu huwezi kuulinganisha. Yaani kama pana uaminifu kwenye mahusiano yako, utaona tu, huna haja ya kuutafuta. Wanawake wengi sana ni watu ambao mnasema hapana, wanaume hawa mnawatetea sana, kwa nini tusiwachunguze? Lakini ebu ishi kama mwanaume ambavyo huwa anaishi na wewe. Mwanaume anakutendea vizuri, mwanaume anakujali, anakutunza, anabeba majukumu yake vizuri ya familia kama baba na kama mume, yuko vizuri kama kichwa cha nyumba, maendeleo unayaona, unaona kabisa mumeo anavyofanya jitihada mbalimbali kwenye maisha yake. Maisha yenu unayaona yanasonga mbele, mumeo yuko vizuri. Hakuna dalili hatarishi ambazo unaziona kwa mumeo, kwa nini umchunguze? Nataka nikwambie ukweli. Katika kitu ambacho kitakuponza wewe mwanamke sana ni wewe kuwa mchunguzi, kumchunguza chunguza mumeo. Kwa sababu pengine mumeo amechagua kuwa mtu mzuri tu, lakini wewe mwenyewe unasababisha yeye ajione mjinga tena. Kuna wanaume huwa wanaamua kufanya usaliti kwa hasira kwa sababu labda anakuonyesha wewe uaminifu, anaona hauridhiki, bado kuna kitu ambacho unakitafuta. Na maneno ambayo yanawatisha sana wanawake ni kwamba mwanaume usimwamini kabisa. Aliyekwambia kwamba mwanaume wa mtu mwingine ni mwanaume wako ni nani? Kila mtu ana mwanaume wake, kila mtu ana ndoa yake. Huyo mwanaume ana akili zake, ana misimamo yake, ana tabia zake. Wanaume hawawezi kufanana. Mimi nakwambia katika kitu ambacho inatakiwa uombe sana Mungu akupe kwa mwanaume wako ni mwanaume wako kuwa mtu wa kujitambua na kujiwekea mipaka. Yaani hiyo inatosha. Mwanaume anayejiwekea mipaka na anatambua kabisa hiki 1 2 3 siwezi kumfanyia mke wangu, hiki 1 2 3 siwezi kumuonyesha mke wangu, ni mwanaume ambaye anaonyesha kwamba anakupenda, anakujali na analinda amani ya moyo wako. Wewe unaanza kuchokoa chokoa simu yake, unaanza kuchunguza chunguza, kuna vitu unatamani kuviona, ni nini hasa unachokitafuta ndani ya hiyo simu? Halafu kwa bahati mbaya huko kwenye simu huwa hakuna uaminifu wowote. Unaweza ukakiona kitu na kisiwe na kitu, na pia unaweza usione kitu na kukawa na kitu. Sijui kama unanielewa. Wako watu ambao walishawahi pitia hizi situation, wanachunguza simu za waume zao usiku na mchana na hawakuona kitu, lakini mwisho wa siku kumbe usaliti ulikuwepo. Unavyozidi kumchunguza mwanaume, unazidi kumfanya usaliti wake aufiche gizani. Wewe chagua kumjua mumeo tu. Yaani mumeo ukishamjua tu, Hata atakapoanza safari zake za usaliti, we utajua mapema, huna haja hata ya kuhangaika. Lakini ukiwa unahangaika na simu, mumeo hata atakapoanza safari zake za usaliti hutojua, kwa sababu wewe utakuwa una concentrate sana kutazama simu yake. Mimi nakwambia kwamba mwache mwanaume wako aishi maisha ya uhuru. Naye huyo ni binadamu, anajitambua, ana akili timamu, sio mtoto, sio chizi. Huwezi kumchunga mtu mzima. Yaani mtu mzima kabisa mwenye akili zake huwezi kumchunga. Hata ungeshinda unapeleleza simu yake siku 3, siku 5, sijui upeleleze kila siku anavyorudi nyumbani, lakini mimi nitakwambia tu, mwanaume anayejitambua yeye atajua kuzingatia mipaka yake, na asiyejitambua utaona tu kama kuna kitu kiko juu yake, utaona tu. Wewe omba Mungu akupe mwanaume anayejitambua, mwanaume anayezingatia mipaka yake, mwanaume anayejua umuhimu wako kwenye maisha yake, mwanaume anayetambua thamani yako kwake. Hicho tu kinatosha. Acheni kupeleleza simu za wanaume, hakuna kitu utakachokipata kutoka ndani ya simu yake. Uaminifu hautafutwi. Yaani kama mume wako ni mwaminifu utamuona, na kama ana usumbufu utamuona. Mbona watu wengine huko hawatafuti hivyo vitu kwenye ndoa zao, vinajidhihirisha vyenyewe? Kuna watu huko kwenye ndoa zao hata usaliti huwa hawajawahi kuutafuta, lakini wanaume usaliti wao unajidhihirisha, ni watu ambao wanajionyesha kabisa. Yaani mwenzako huko hana shida hata ya kutafuta. Mwanamke unayejitambua, ili maisha yako yawe na amani, chagua kumtazama mumeo namna anavyokutriti wewe. Hiyo inatosha. Mwanaume anayekupenda utamuona kwenye namna anavyokutendea. Usianze kutafuta uaminifu wake wa kutafuta. Yaani kama yeye anakupenda, automatic atakuonyesha uaminifu, automatic atazingatia mipaka, automatic atalinda moyo wako, atalinda, hatotaka uumie kwa namna yoyote, atakuthamini, atakujali, atakutunza na atabeba majukumu yake kama mume kwako na baba wa familia. Ukishapata mwanaume wa aina hiyo, anatosha kabisa. Acha kumchunguza, acha kumpeleleza, acha kumchokonoa. Huyo ni mtu mzima, ana akili zake timamu, anajielewa, anajitambua. Na ukiona kabisa mwanaume wako ni mtu ambaye hakuonyeshi chochote, hiyo inamaanisha huyo mwanaume ni mtu anayejitambua sana kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo acha kumchunguza.